Sasa mbona wanita vichochoroni?
Wewe uko namna gani hapa? Mtu mzima shekhe, watu wataniona. Kizungumza mpaka tu vipi lakini?
Mwanzo unajua wewe ndio unichongea juzi, wewe ndio unakwenda kumwambia kakangu kuwa mimi jana niona na mwanamume.
Lakini sasa mimi sikufanya ile kubaya, mimi nakupenda, nasikia wivu.
Hata kama juzi je ningeuliwa tena, mjue ile kakangu venye mapresha mapresha.
Lakini sasa pia utakunielewa mimi nakupenda sana, usijue mimi nakukujali na kukuthamini. Sasa kwa nifanye njia gani kwa mimi nakupenda? Lakini lazima nitafute mbinu ambazo kwamba vipi nitaweza kukulinda na niweze kukupata. Mimi nakupenda bwana, sifanyi kitu haka ile ninayofanya bwana.
Ama sasa hivi nitamwambia kakangu wataka nitoe aibu kama ulinitia mimba.
Haina haja yote hayo. Unajua mimi sasa hivi nitafanya mambo yatakuwa mazuri, hata usijali mpenzi wangu. Hizo vitu nitazirekebisha na kila kitu kitakuwa sawa, sawa?
Mimi ninanyamaza hivi ili hii mimba ijulikane ya yule mtu mwingine.
Tafadhali. Mimi najua usijali. Mimi nitarekebisha na kila kitu kitakuwa sawa. Hata usiwe na wasiwasi. Leo leo tena mimi nitayafuatilia na utaona kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baby?
Nitakuja saa ngapi?
Usijali. Jioni ama saa. Lakini leo saa 12 ama jioni nitakupatia jibu lako sahihi.
Sawa.
Haya. La, angalia, wajinga ndio wali wao, lakini kama mimi mwana mimi nachapa kisha naenda zangu. Sasa kujua kuchezea mimi wewe.
Uko wapi mpaka sasa sijakuona na mimi niko hapa nakusubiria wewe. Ah, nishakuona, njoo kwa hivi.
Sasa wewe unaniambia ni kule afu huku nyuma.
Sasa uone kama kule kuna watu wengi.
Watu wengi gani? Sasa mimi nakungoja time zote kule huko huku nyuma.
Njoo huku.
Ah. Nakaa time zote kule nakungoja wewe, utakuja kwa mimi time zote nakungoja kule.
Sasa mimi nakuleta kwa sababu kule kuna watu. Unajua mimi nakuja simu kwa sababu gani?
Na niambie.
Unajua mimi sasa hii hapa nilipo najihisi kama nina mimba. Mara natapika, nala maembe mabichi. Sijui yani nasikia kisikia kisunzi.
Una mimba?
Eh?
Mimba yangu.
Sasa na tena najua yule kakangu venye ni mkorofi. Sasa sijui utafanya nini, maana mimi kutoa mimba sitaki.
Siwezi kwambia utoe mimba mimi. Hiyo kitu haiwezi. Mimi ninavyokupenda utoe mimba. Yaani nafurahi sana mimi tuseme kwamba. Sawa, mimi nitakuja kwenu na wazazi wangu. Sawa, tutaleta posa na tutakuoa. Sisi tu huwezi toa mimba yangu. Mimba yangu mimi utoe. Hauwezi.
Wewe fanya halala kabla hata hajajua.
Mimi leo naja saa 12 naja.
Sawa.
Sawa, naja na wazazi wangu. Si sawa?
Sawa, basi usichelewe.
Basi sawa, usikasirike, sawa?
Ah.
Mimi saa 12 naja, sawa?
Ah, bye.
Ah, bye.
Sasa sijui itakuwaje. Yule sema atakuja saa 12, yule pia saa 12. Ya Rabbi. Ah, mimi ndo kuuliwa huku.
Ah, fadhali nende nikaangalie mtee hapo dukani bwana, manake simuoni Baramadi, simuoni Zaituni, nangu sisi wako wapi?
Sasa hivi nimechoka. Eh, baba. Salamu alaykum.
Ah, Baramadi.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Ya usiamaliza kibarua ndazi imeniregesha nyumbani haki ya Mungu. Hai, wewe nani?
Ya ulikuwa ndo kununua mtee huko.
Sina kitu, niko sawa.
Una kitu? Mbona sura umezikunda kama uliosonda ukwayu ndo hapa?
Sasa nenda katukaona mtee.
Usitukwe kwani baba hakuyapikwa? Mimi nimetuma mwenye onda.
Hoyo ni hoyo huyo sasa.
Atoka wa?
Natoka dukani kule kwa Marabu ndo nilikuwa ninakuja kumwomba baba ruhusa naenda duka lingine kule.
Yaani mteo umekosa baba, hakuyapikwa.
Mbe hakuyapikwa.
Mimi nimetoka kibaruani babangu huko mmekuya mbio mimi nikenzi.
Kupika since robo saa tu mara moja sasa hivi.
Mara moja atapika Zaituni.
Watoka wapi Zaituni?
Dukani kule mimi mwenyewe najua ile duka la Mwarabu penye mbali.
Baba, huyu Zaituni unatili hufanya na hata kitu iwe huyu.
Bora madi unani na huyu nduyo?
Nani baba mimi?
Kila mara wewe kumkaripia tu, hafai kufanya yambo, huinua sauti.
Baba lakini wewe hunielewa vibaya baba. Mimi hosi asidi yangu wala si nke mwenda hoyo.
Lakini nena naye kwa uzuri, msikize.
Hoyo.
Amekwambia toka dukani kwa Mwarabu pale.
Wewe utanisikiza yao baba. Wewe Zaituni neno kweli watoka wapi wewe?
Natoka dukani lakini mbona huwa haniamini huyu?
Atoka dukani huyu.
Huyu atoki dukani baba masaa yote, mimi nitoka kazini saa hii nimekuwa kupata sasa chakula mbona hayapika bado mpaka sasa hivi?
Atoka wapi basi? Hatuambie. Sasa ni wewe nenda katuke mtea ama yeye, mimi nirudi kapumzike.
Mimi nikatukwa nte baba, la tafadhali. Shika uno mfuko. Shika uno mfuko.
Kunani Bora Madi?
Shika uno mfuko. Mimi nenda kumfuata ule Fadigo ndo anpoteza huyu ndio yangu. Huyu unaole kijana cha kiume asumbuao, mimi mpaka nimkatamizia shingo.
Hakuna. Haiwezekani kabisa.
Baba iko hivyo, hakuna mambo haiwezekani, atanitambua.
Ndo ndani, ndo.
Na wallahi baba ndio kutia hasara hiyo.
Shauri zako.